Naitwa Ann Kimayu, mi ni mkaaji wa Embakasi Central na mimi ploti yangu iko Easy area Matopeni Boston. Shida yangu kubwa ni sewage, maji. Saa hii tumetoka kutafuta vijana wetu ambaye ni vijana wanatutoleanga takataka ili watusaidie kufungua sewage. Ningeomba viongozi wa Embakasi Central wakuwe na roho ya utu, watusaidie. Tumeenda mara nyingi, kama leo mimi mwenyewe nimepigia MCA mara 7 hakunichukulia phone. Please, wakuwe na huruma, si ni binadamu, si ndio tuna vote, kwa hivyo tuta make our own decision.
Unaweza tueleza maybe hii nini ya sewage na maybe maji huu wakati wa mvua imewasumbua kwa muda mgani saa hii?
Okay, ni 3 month, miezi 3. Tunachota choo ndani ya ploti, tunalipa vijana wanapeleka huko. Unaona? Na 3 month kusema ukweli tuliona watu wa Kanjo mara moja. Last month but one. Walikuja once na wakachokora chokora wakaenda. Kutoka siku hiyo, hii mvua yote tumeishi na shida. Ningeomba si ndio tunapiga kura na si ndio tutaamua. Mheshimiwa wetu Mejja Donk, please tujali maslahi, tujali maslahi, tuweke tuma watu watuwekee mtaro ili watoto wetu waache kugonjeka na tunaumia. Please, please, please. Please, please, please. Kipindupindu ndio hiyo. Kama wangu wa wajukuu wangu wawili wako kwa nyumba wamelala. Jana niliwatoa hospitali na tujui next. Kuweni na roho ya kusaidia na roho ya utu. Asanteni sana.
Who's next? Ah, yuko hapa. Oh, uanze na majina mami, venye wewe ameanza. Okay, one.
Kwa majina ni Josephine Muthoni. Mi ni mkaaji wa Matopeni Central, Embakasi Central huku Matopeni. Na sisi tuko na shida kubwa sana. Na shida ile tuko nayo kubwa sana, mnaona hata mkiangalia nyuma yetu ni maji. Hii maji imechanganyikana na ya sewage. Hakuna pali inaenda. Imesimama tu hivyo hivyo. Inaingia kwa maploti, inaingia kwa manyumba. Watoto wakicheza wanaingia hapo, kitu ikianguka wanachukua. Sewage zimejaa. Tumeishi hii kazi ya kutoa sewage kila wakati. Sioni kama tunamalizaga 2 months kama tujaita watu wakaanjo na tuwaone. Tunaanza kutafuta vijana wetu, wanakuja wanatutafutia hawa garbage, ndio wanakujaga kutusaidia. Sasa tuko na shida nyingi sana. Si tungeuliza waheshimiwa, sisi hatutaki mambo nyingi na tuna mambo nyingi na nyinyi, lakini vile tu mlikuja kwetu na tulikuwa tukiwa support na nyinyi mtuangalie, muangalie tu vile hii mtaa yetu inakaa hii ya Boston. Tuko tu hapa Boston, niko hapa tu nyuma yetu hapa mbele, so ni hapa mbele. Maji imejaa hivi inaingia kila pahali. Sasa hivyo tu tunaomba tu mtusaidie tafadhali, wakubwa kutoka juu mpaka chini, mtusaidie nyinyi wote, mtuangalie. Hatuna ubaya na nyinyi na tuna maneno, hiyo ingine ni ya Mungu. Next.
Wa mwisho sasa. Wacha huyo ongea akiwa wa mwisho. So 1 2 3. Uko sawa Felix? 2 3 go.
Kwa majina naitwa Rogers Vijedi Kafate, chokora wa area. Mi kijana wa takataka hii mtaa. Karibu kuna issue imekuwa hapa mtaani ikiendelea na viongozi wamekuwa wakiassume. Viongozi wetu wanaambiwa vitu sijui wako busy ama ni nini inaendelea katika hii area yetu ya Embakasi Central. Viongozi wamekuwa wakipigiwa masimu hawasikii, wakiitwa mtaani wasaidie wamama, wasaidie wazee, wasaidie watoto, hawasikii. Sasa sisi kama vijana wa takataka tulikuja tukaitiwa hapa, tukaitwa na wamama wa hii area, wakatuelezea shida yao. Hata sasa hivi venye unaniona tuko kwa sewage, tuko kung'ang'ana kutoa hizo mamafi tukifungua sewage ili wazazi wetu na watoto wetu wasipatane na hizo magonjwa ziko hapa. Juu hapa hata ukiangalia hata hapa ni mali, hata mtu kama rais ningependa atembee mpaka kwa vijiji. Asikae huko Juu kuna wale watu wametuma kazi kwa ground, kazi haifanyiki kwa ground rais. Watu wako wafanyi kazi kwa ground, unadanganywa. Na nakwambia ukidanganywa, ukizidi kudanganywa hivyo ndio utasikia unaambiwa ni one term. Kwa hivyo wale watu wenye wako kwa viti, tafadhali fanyeni kazi zenyu. Na mimi chenye naomba kama watu wa Matopeni, mimi naomba kura zenyu 2027. Kijana wa area, kijana chokora, kijana ambaye atafanya kazi bila kubagua. Nashukuru.
Thank you.